Katika zoezi la uzinduzi wa ugawaji wa vitambulisho vya kidijitali kwa wafanyabiashara ndogondogo maarufu kama wamachinga nchini iliyofanyika katika viwanja vya soko la Kilombero jijini Arusha, ambapo zoezi hilo limezinduliwa na Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Daktari Dorothy Gwajima. Kama ilivyo, akiwa na haiba yake ya furaha na uchangamfu muda wote, ikizingatiwa kuwa uzinduzi huo ni utekelezaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alilolitoa mnamo tarehe 25 Januari 2022 alipokuwa akizungumza na wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam kwa niaba ya wafanyabiashara ndogondogo nchini, ambapo aliagiza Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kuratibu shughuli za wamachinga nchini, ambapo katika hotuba yake Waziri Daktari Gwajima alisisitiza umuhimu wa vitambulisho hivyo vipya vyenye sifa lukuki tofauti na vile vya mwanzo.
Kwa hiyo unakuwa unaaminika, unakuwa unafanya nini? Hiyo ndiyo kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kukufanya mfanyabiashara ndogo ndogo uheshimike, utembee kifua mbele na uaminike. Dhamana hii ya kitambulisho hiki itakuwezesha we kukopesheka kupitia fursa ya mikopo yenye masharti nafuu, na tukianza na benki yetu ya NMB ambayo tayari tumeshasaini mkataba. Kitambulisho hiki kitakusaidia kujua idadi ya wafanyabiashara ndogo ndogo katika maeneo yako, mahitaji ya masoko yaliyotengwa kwa ajili yao. Hawa ni wakurugenzi wa halmashauri, kazi yao itakuwa nyepesi. Kitambulisho hiki kitakuwezesha wewe mfanyabiashara ndogo ndogo kulipia huduma mbalimbali. Hata ukitaka leo unaenda kusema wanaangalia mechi mpira fulani, sijui unalipiaje, wewe unaingiza kitambulisho chako unalipia. Kwa hiyo kina faida lukuki za kukuambatanisha na ulimwengu wa fursa za kiuchumi na kibiashara na malipo. Tukumbuke sasa hii 20,000 wanaishangaa, wameanza mapato mapya, wameongeza. Hatujaongeza kitu chochote. Dr. Samia Suluhu amesema ni ile ile 20,000 waliokuwa wanailipa toka awamu ya tano ya serikali, ndiyo hiyo hiyo, ila mimi nimeipeleka iwe thamani yake ni ya miaka mingapi? Miaka mingapi? Fanya hivi, mingapi? Mingapi?
Sambamba na hilo, Waziri Daktari Gwajima, ikizingatiwa kuwa taifa linaelekea katika uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa, hakusita kuwakumbusha wananchi kuhusu kujisajili katika daftari la mkazi ili kushiriki katika zoezi la kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa.
Daftari letu la mpiga kura wa serikali za mitaa ili tujitendee haki hiyo tarehe 27 Novemba tuweze kuchagua viongozi ambao tunaamini haya tunayoyafanya watayaendeleza tena, na ndio uwe msingi wa uchaguzi ule ujao kipindi cha mwaka 2025. Hili ni jambo kubwa, tumepeana elimu hapa na mmehamasika, na sio jambo la kichama kimoja cha Chama cha Mapinduzi. Viongozi wetu wawakilishi wa vyama wako pale, wanyoshe mikono. Viongozi wetu wawakilishi wa vyama vyote, oye! Wanaliangalia hili jambo na wanajua haya mazuri tunayoyatengeneza hapa leo yanagusa Watanzania wote, sio Watanzania wa Chama cha Mapinduzi peke yake. Hili jambo tunalolifanya hapo linakwenda katika mlango wa kila Mtanzania, kwa sababu linalenga kuendeleza uchumi na ustawi wa mtu mmoja mmoja na familia yake na hatimaye taifa kwa ujumla. Ni mambo gani hayo ambayo yametuweka hapa tukaambatanisha na hili la kujiandikisha na kuelimishana kwenye daftari la mpiga kura wa serikali za mitaa? Kama nilivyoeleza ni haya.
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Ni tafsiri halisi ya msemo wa kipere kimepata mkunaji, ambapo vijana hawa wa Arusha waligeuka burudani kwa wamachinga waliohudhuria tukio hilo, ambapo walicheza muziki kwa staili ya aina yake. Kisha mwenye mkoa wake Mheshimiwa Paul Makonda alipanda kuhutubia, ambapo alitoa pongezi kwa Mheshimiwa Waziri kwa kutekeleza maagizo yaliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Napongeza wewe na timu yako kwa kuwa sehemu ya mabadiliko na kuleta hadhi kwa wafanyabiashara wadogo wadogo katika taifa letu. Arusha tumeongoza kwenye kujiandikisha kupata vitambulisho vya wafanyabiashara, awe ni mama ntilie, awe ni machinga, awe ni baba katika kundi la walemavu, la vijana na kina mama.
Lakini hizi zote ni jitihada zako kwa namna ambavyo unasikiliza maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye anataka wananchi wote wawe sawa, na hasa katika kutumia uhuru wao na fursa za kiuchumi katika kuendeleza maisha yao.
Pia Mheshimiwa Makonda aligusia umuhimu wa kujiandikisha katika daftari la wapiga kura, akisisitiza kuwa uchaguzi ni chachu ya maendeleo.
Kama unaweza kutuma taarifa za umbea, basi ni muhimu sana ukatumia fursa hiyo kutuma taarifa za watu kujiandikisha ili tuweze kuwapata viongozi wazuri watakaotuwezesha kulinda na kuchochea maendeleo katika ngazi yetu ya mtaa na kijiji. Wengi wanafikiri uchaguzi wa serikali za mitaa unawahusu wazee tu, na wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema mwenyekiti wa mtaa wa kijiji hana faida kwangu. Lakini iko siku utakuja kujua faida, na Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Tusisubiri kufika hatua ya kujuta wakati nafasi tunayo.
Pia mkuu huyo wa mkoa alisisitiza kuhusu kupinga ukatili wa kijinsia kwa watoto na wananchi kwa ujumla jijini Arusha.
Na sisi tuingie kwenye rekodi ya kuongoza ukatili. Tusikubali na wala tusifiche watu wanaotenda matendo ya kishetani na kuangamiza haki ya mtu kuishi. Tuiunge mkono imani tulizonazo. Imani zote zimetuzuia matendo ya nini? Yako mambo ya ulawiti, yako mambo ya ubakaji, yako mambo ya ukeketaji, yako mambo mengi yanayofanyika ambayo yako kinyume na haki za binadamu. Niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Arusha, tusikubali kuwaficha na tusikubali kushiriki matendo hayo.
Na Ernest Matondo ambaye ni mwenyekiti wa shirikisho la umoja wa wafanyabiashara nchini SHIUMA alitaja sababu kuu za wamachinga kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tunampongeza Mheshimiwa kwa kutekeleza ahadi hizo, nazo naomba nizitaje. Moja, ametutambua rasmi wafanyabiashara ndogo ndogo nchini kama kundi maalum na kuelekeza Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kushirikiana na TAMISEMI na wizara za kisekta. Mbili, serikali imewezesha usajili wa shirikisho letu la Umoja wa Machinga Tanzania, kwa kifupi SHIUMA, kwa lengo la kutuweka pamoja na kuturahisishia uratibu wetu wa pamoja wa kundi letu mengine ya wafanyabiashara ndogo ndogo. Tatu, serikali imetoa fedha za kujenga ofisi za wafanyabiashara ndogo ndogo ya taifa na mikoa 26 Tanzania bara kwa lengo la kurahisisha mawasiliano kati yetu na wizara za kisekta na wadau wa maendeleo.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Tanzania bara kuna jumla ya wafanyabiashara milioni 1.1, ambapo mpaka sasa jumla ya wafanyabiashara 45,282 wamesajiliwa kwenye mfumo mpya ili kupatiwa vitambulisho. Katika uzinduzi huo, baadhi ya wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali walihudhuria, akiwemo Daktari Bakari George, mkuu wa taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru.
Mama we, chimbe shimo ajifukie.